Kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa la jinai. Mtu ukipatikana umejiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa na adhabu yake ni 100,000, sio chini ya 100,000 na si zaidi ya 300,000, na pia inawezekana ni kifungo au vyote viwili. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha wananchi kwamba wasijaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa, ni kosa, ni kosa kisheria. Na toa rai kwa wananchi wajitokeze, waende kuboresha taarifa zao, au kama hawajajiandikisha wajitokeze kuandikisha, kwa sababu kupiga kura ni haki ya katiba na huwezi ukapiga kura mpaka umejiandikisha. Kwa hiyo ndio sasa kutumia nafasi hiyo kuweza kujiandikisha ili waweze kutumia haki yao ya kupiga kura itakapofika 2025. Ni kwamba watu hawajitokezi siku ya kwanza, wengine wanachelewa siku zinapokaribia mwisho. Kwa hiyo tulipata challenge hasa sehemu fulani za mkoa ya Tabora, kwenye mkoa wa Tabora na Katavi. Ilipofika siku ya mwisho watu wakawa bado wapo hapo wengi wamekuja kuboresha taarifa zao, lakini tulitoa maelekezo kwamba yachukuliwe majina ili wamalizie kuandikisha au kuboresha taarifa zao kesho yake. Hiyo ndio challenge ambayo tumeipata kidogo, lakini kwa ujumla watu wengi sana wameshajitokeza. Tumeshamaliza mpaka sasa mikoa mitatu, tunamalizia miwili. Tulianza Tabora, Katavi na Kigoma kwa tumemaliza kwenye shughuli zoezi tumekamilisha huko. Sasa Kagera na Geita nakamilisha tarehe 11, na sasa tuko Mwanza na Shinyanga, na baadaye tutaenda Simiyu na Mara na sehemu kidogo ya mkoa wa Manyara ambayo tutakuwa ni route. Kwa sofa sehemu ambazo tumekwisha kupitia, wananchi wamejitokeza vizuri. Challenge nyingine ni kwamba kuna uelewa, wananchi wengine wanadhania kwamba vitambulisho vilivyotolewa mwaka 2015 na 2020 vinapaswa kubadilisha just kwa sababu tu vina jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kwa sababu tunaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, wengine wanadhania kwamba wanapaswa kubadilisha, lakini tunatoa elimu kwamba vitambulisho vya 2015 na 2020 vitatumika kwenye chaguzi zinazofuata 2025 mpaka 2030 na kuendelea, kama havihitaji kubadilishwa. Kwa hiyo havibadilishi kwa sababu tu eti jina linaonyesha kwamba ni vya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.